The man all the way from Amaica Media, Amaica Radio. Niko hapa nimekaa mkutembelea mayouth nijue how things are going on. Give thanks. Niaje Kingman? Uko fiti?
Majesty, bless the Lord. Uko strong.
Ah, man.
Give thanks.
Uko fiti?
Give thanks. Yeah, man.
Nimesema leo niwatembelee kidogo nijue street inasemaje. Mi wananiita Rootsman. Wewe wanakuita nani, Kingman?
Bobo Hills, give thanks for your coming in, Roots man.
Ehe. Yeah, man.
Man, so for your coming in wewe kama mtu wa media man, nimeshukuru sana man.
Yeah.
Hii ni time poa sana umefika hapa pia umetupata man mystically.
Yeah.
Na pia mimi najua itakubamba rasta.
Nashukuru.
Give thanks.
Okay, na bro nawe wanakuita nani?
Mimi naitwa Brian Kabala.
Ehe.
Yeah, man.
Brian Kabala.
Yes, sir.
Pia unadu hizi ma artwork.
Artwork ndo job yangu.
Yeah.
Tunakulia hapa man.
Kweli kweli.
Give thanks, man.
Mi pale nimetokea ni Amaica Media na I'm just here ni uoneshe watu vile Kakamega mayouth tunaishi, vile tuna survive, unaona?
Yeah, man.
So swali yangu ni challenge ile mnapata mkifanya kazi ya beadwork ni gani?
Challenge ile tunapata hapa hivi fireman, unapata sisi tuko na skill sana lakini unapata in terms of material. Kwanza hii time tunaishi saa hizi, kwanza hii time tuko man, unapata financially problem ndo maybe tuna face sana. Unapata material man, tukipata material tunaweza do a lot. Hata hizi tunafanya nazo saa hizi ni ile tumeng'ang'ana kivyetu ile hustle tu man hapa na pale. Lakini tukiweza kupata material ndio, yani material ndio challenge kubwa tu fireman naweza ama ndio ningependa hata society ama maybe hii system yenye tuko nayo hapa hivi gava kama iko pale iko itusikie ni aje man, material ndio kitu kubwa tu, challenge kubwa tunapata kwa hii art tunafanya hii time man.
Material ndio challenge kubwa. Kweli kweli. Society hapa Kakamega wanachukuliaje hii artwork hasa ma beadwork? How do they wanaichukuliaje?
Yeah man, kulingana na society, mimi society fireman nimepata art ni kitu sana sana huku interior inakaa ni kitu yenyewe inawabamba, lakini sasa wengi hawajaipenda sana vile. Ndio unapata sometimes tunajaribu kuzitembeza hata kwa masoko soko mbalimbali, kuna wale wanaielewa, wale wametoka matown pia, wengine pia kuna wale pia kwa ocha pia wanazielewa, lakini sasa unapata sana sana huku ocha unapata hiyo challenge man, tuna face sana man, kuna wale hawaelewi sana fireman.
Hawaelewi.
Yes I man.
Na kama ndugu, customers wako wengi wanakuanga wa aina gani, madem ama machali?
Customers wengi
Wenye wanakupromote upande wa beadwork?
ni madem sana ndo na promote.
Madem. Na and for how long have you been doing this artwork? Mostly beadwork.
Beadwork nimeifanya kwa mwaka mmoja tu, si miaka mingi sana.
Kwa ulijipataje ukianza kudu after hiyo one year? Ni challenge gani zilikudrive ama ni passion gani ilikudrive wewe ukaanza kudu beadwork?
Mi passion ilifanya nikaanza kufanya beadwork.
Kenye ilikudrive ukaona hii kitu naweza idu.
Ilikuwa yani inalipa poa. Tena unaweza jiundia yako ya mkono unavaa, unajua hii vitu ni fiti sana.
Yeah. Ya daily bread. Bobo Hills, nini ilikudrive mpaka ukaona you can do beadwork ama artwork?
Yes. Yes I. Mi first kwanza fireman nikianza kutoa the way nilipata man, nilikuwa nabeba mzigo. Na nilikuwa nataka sana nifanye kazi ya mkono yangu, yani kazi ya mkono yangu nilikuwa nacheki man anafanya hii beadwork pale hivyo Ngara, Ras Mgeni.
Kidogo ukisema ulikuwa unabeba mzigo, yani ile ya kutoka kwa gari.
Yeah, yeah man. Yeah man, sasa nilikuwa pale Marikiti ile kubeba watu kutoka soko vitu kama nyanya, mzigo na wapelekea pale kwa ma stages. Hiyo sasa ni kwa soko nafanya kwa soko sasa ndani hiyo. Soko retail market inamaanisha.
Yes.
Sasa hapo nilikuja nikakuwa inspired na artwork, nikaona pia artwork nikikuwa na hiyo ikuwa nikijiandika mwenyewe itakuwa fit na art ninaweza nituma tu pale kwa hiyo nini process ya kujiandika. Art pekee ndio ingenituma hapa.
Pale.
Sasa hapo ndo nilijipata man art man, niko inspired sana kufanya art na the more nilikuwa na link tena rastas. Wananipatia hiyo tena more inspiration pia, mwingine ananifunza pia, nikalink na watu wengi sana wanashika wanafanya art na bado wana earn a living through your art. Hiyo ndio ni get inspired na nikakuwa more interested na kujua more skills fire weaving na hizi pia za beadwork na bado mpaka drawing pia si pekee pia.
Yeah.
So ndio kitu nilikuwa inspired sana pia, nilipata pia na yenyewe na self reliant, yani hiyo ndio best science tu kwa life hata hii time ukicheki.
Kweli kweli.
So hiyo art imenifanya nikakuwa self reliant mwenyewe mwenyewe naweza jitegemea kwa hiyo level. Sasa mimi hiyo ndio kitu inspire sana, yani kujitegemea sana zaidi unashika.
Ni kweli. Na ile do ushai make mingi ukitumia kutoka kwa beadwork yenye ushaitengeneza ukasema wa this season nimeshika do mob kutoka kwa beadwork, ushaitengeneza how much?
Yeah man. Yeah man. To that. Mimi kuna time nimeshona beadwork fireman nikiwa pale West. Nimejipata Westlands Nairobi hiyo time sasa nilikuwa pale.
Westlands, Nairobi.
Nimejipata nimeshona artwork, fireman, nimeuza artwork, nimeuza 7K. Unashika bingi.
Yes, I.
Nikajipata nimesave, fireman, nimesave, nimefikisha kitu kama 22. Yani through beadwork tu, unashika. Kusave do yangu nilikuwa na save tu, unapata sometimes nimeshona hata wera za so 8 kwa siku.
Yeah.
Sometimes nashona so 2, sometimes nashona za so so. Na sikuwa nakosa punch, na haina tax.
Haina tax. Yeah.
Unapata ganjo walikuwa wanakuja wenyewe wanaona kijana anang'ana, sometimes nawapatia kidogo pia ya kidogo 20, unashika.
Yeah, man, yeah, man.
Na hivyo ndio niligrow nikajipata kumbe inaweza lipa hivyo bila.
Yeah. Hata umefika hapo kwa Kanjo, huwa mna operate aje na Kanjo kwa street?
Yeah man. Yeah man. Kwa street ganjo ni watu pia wenyewe tuna operate nao vizuri sana. Unapata operation yangu na ganjo, unapata most of the time wakikuja pia mimi ni kama niko nasi wenyewe ile niko na watu wamekuwa wakinielewa pia.
Yeah.
Ndio kuna wengine pia unajua watu hawafanani, wengine pia wanakuja na media yao pia, ras ni aje, inafaa tulipe nini, lakini unapata pia ni walipa, mimi niko na kiasi, so si balance nao.
Yeah. Kweli kweli.
Tumekuwa tukibalance na pia kuna wale wamenisaidia sana hata kupata zile mafields natandika saizi ni ganjo pia fire.
Nakupata.
Ijakuwa rahisi sio battle. Wameweza kunisave sana in terms of kwanza kupata mafield hivyo, fireman.
Yeah, man.
Yes sir.
Na Fireman, side yako kwa umesema for 2 years ama 1 year?
Nafanya tu kwa nia.
Kwa hiyo 1 year ni ushaishika kado mzuri kwa mkono yako kutoka kwa art?
Art bado haijanilipa vizuri, lakini najua hapa mbeleni nitakula fiti.
Kweli kweli kweli.
Yeah, man.
Na upande wa Kanjo useme kwa street wa mnaletana ama?
Mimi sijai kutana na makanjo wakanisumbuana nao kidogo.
Yeah. Uko fiti. So nikikuuliza respect yako kwa society, wasi wanakuchukuagaje ukido art?
Niko tu fiti.
How do people value you?
Society unajua ni ngumu kuchukulia vizuri.
Yes, I.
Yeah, man. Lakini sasa wewe mwenyewe unajua hii art unafanya na itakulipa Yeah, man.
Fiti. Kweli kweli.
Yeah. Lakini pia ukiona ukifanya vitu poa, watu wako appreciate society. Yeah, man.
Sawa.
Sababu hii art ni kitu fiti.
Yes, I. Nashukuru sana. Sasa kwa mtazamo wako unaona ndio tu embrace hii culture ya kukuwa na beadwork, serikali inafaa ifanye nini haswa ndio tu embrace hii culture, sababu ni culture ambayo inapotea. Tukiangalia tumekuwa tukifanya beadwork kutoka Asian. Kwa mtazamo wako unaweza saidiaje serikali waweze kuembrace hii art?
Serikali mimi kitu naweza niambia tu ni sisi kama mayouth, sisi kama rasta, hii beadwork ni job yetu na kitu inaweza tupatie tu ni material. Tukiwa na material tutafanya mob sana.
Yes, sir. Kweli kweli.
Yeah, man.
Na Boboil, idea zenye unaweza tupatia za government ndio tu embrace hii beadwork na bado iweze kulipa, tunaweza fanyaje?
Yeah. Yeah man. Kitu ya kwanza tunataka wa create shule za arts kwa wingi. Unashika? Na wa supply material kwa shule venye wana supply hizi vitu zingine, unapata wana supply free, unapata kitu kama chlorine free, wana vitu kama hizo. Hizi ma vaccine wanakuja hizi mashindano, hizi ma vaccine wana supply ni free, vitu kama hizo. Nilikuwa nataka tena hii art kwanza, unajua fireman, waweze kutujengea hata place moja kama ni land, kama land yetu hata ya ilikuwa ni School of Arts, watu wanakuja wana learn pale, zingine tuna sell. Yaani watu wata learn pale, unashika kama ile ya Timbuktu ile.
Yes. Yes, yeah.
Ya, kuna shule pale watu wengine hata hawajasoma system sana, hawajaenda sana system, lakini wanaweza jifunza art hata through sisi wenye tumeenda shule pia naweza wachanua pia. Kwanza Waafrika wale hawajasoma pia watalearn vitu hapo sana.
Kweli kweli.
So kwa gava zetu tungependa hata wajenge shule kubwa ya art, na sisi wenyewe bado tutawajoin sana, tuko ready hata kusaidia wengine pia kustrengthen wale wengine wenye hawajui art na wako willing kujua. Tuko ready kuwasaidia through hiyo hii movement yenye maana kwa nayo kwa hii time, unashika. Na art manze najua itatupay kwa hiyo time.
Kweli.
So tungependa system manze hii gava iweze kutusaidia kitu kama hiyo, na material tuweze kuprovide material kwa wingi. Hiyo ndio kitu pia tuna hata kwa hii time, unashika bingi.
Yes, sir. Yes, sir.
So hiyo ndio tu kitu tuna go through, yani kitu inatuface ni hiyo manze, tuna material na place ya kuwekea tena poa, unashika.
Yes, sir.
Hiyo ndio tu mimi nasema man, inafaa gava iangalie sana fireman.
Yeah, man.
Yes.
Yes, sir. Yes, sir. Tukiwa pale Amaica nimekutana na mabrethren hapa mayouth wakiwa wanapiga beadwork. Beadwork ni artwork hapa hivi. Nakumbuka artwork imekuwa impressed, beadwork tumekuwa impressed kutoka African Asians, na saizi ina disappear, inadidimia, na nikipata the youths wanado works kama hii na feel poa kwenye street vibe. Sa kama wewe ni youth pale nje na kidogo ulikuwa unafaa ufanye hizi ma artwork, wacha wenyewe wakupatie advice venye unaweza kuwa ukifanya. Advice yako kwa youth yote pale nje mwenye anakutazama sasa hivi na angependa pia kuwa anafanya artwork kama hizi beadwork kidogo huwa zinampiga challenge, Muadvice tafadhali ukiangalia kamera yetu.
Yeah man, mimi kwa youth yote na mama anyone ambaye anarise kwa hii nini field ya beadwork kwanza. Mimi ningependa hata field kwanza artwork man si kitu rahisi. Nataka uvumilivu, nataka patience na inataka tena place yenye haina kelele, unashika? Ndio kwanza concentrate. Ndio unapata hii beadwork hata wengine huifanya hata overnight pia wengine. Na kwa ile youth yote mwenye ana rise kwa hii artwork mazee, hata kama utapitia challenge gani man, mimi naweza sema hata wewe Kabala ukiwa pale kuwa strong manze, ukipata leo umesell manze, umefanya beadwork hata mingi hujasell, wewe keep it up man. Hii ni kitu inakujanga mystical, unaweza pata kesho hata umeuza hata artwork moja imelipisha hizo siku zenye hujauza.
Kweli.
Ndio kitu hata mimi naangalia sana mayouth na give up kwa art fire. Unacheka hata mimi nime maintain katika hii age yangu. Nilianza kitambo hata kuna roots. Na kuna art mingi sana nimeweza kustrengtheniwa na mabreach ndio wananiambia ni aje fire man. Wewe tia bidii na mimi pia nataka waja mwingine watie bidii kama ile ya yangu niweze kuwa strong kwa hii battle. Si rahisi fire man.
Kweli kweli.
So mimi nashukuru sana manze, na ningeweza kuwa short imeweza kuinspire pia waweze kuwa strong man. Hata challenge gani ikuje kuwa strong fire kwa hii field ya beadwork.
Kweli.
Na utaona tu mavuno man.
Yes sir. Yeah man.
Yaani harvest yake ni sweeter sana. The utaona ni hard lakini man napata hii kitu cha kuinspire more and more. Hiyo ndio mimi naweza show wale watu wana do beadwork hii time.
Kweli kweli. Huo ni Bobo Hills na advice yake.
Yes I.
Wacha tusikie nao the man atawaambia nini kwa wale mayouth ambao wanajituma kama wewe, wanataka kufanya beadwork na pengine roho yao inarudi chini chini, wanadhani hawatapata doa. Waambie kitu hapo hivyo.
Mimi mayouth wenye rise kwa beadwork, naweza waambia ni hii beadwork inataka patience, yaani ukuwe mpole kwanza ndo upe do. Lakini sasa mayouth tunajua sio wapole, wanataka wapate zile do za teketeke. Na hii beadwork inataka patience. Naweza waambia tu mayouth wakuwe patient, wakuwa kwa beadwork ni patient. Na vile Bobo amesema hiyo iko sawa.
Yeah man. Yes sir. Tukimalizia wakumbushe ulikuwa unaitwa nani?
Mimi kwa majina ni Brian.
Brian Kabala.
Yes, Kabaka.
Kabaka.
Yeah, man.
Kabaka. Na in case anataka kukupata beadwork zako?
Kesi ukitaka kupata beadwork zangu ni hapa tu, hapa ndo nafanyia job. Saa zingine huwa natembea nikienda side za Metro Garden huko hivyo.
Lakini hapa hapa ndio base.
Hapa ndo base huwa inaitwa Takamali.
Hii base inajitaje? Takamali.
Yeah, man.
Yes sir, yes sir. Tukimalizia Kingman.
Yeah man, mimi ni Bobo Hills. Na nabambika sana kupata hii chance pia, shukuru pia kwa hiyo.
Yeah man.
So I man I give thanks kwa hii time man. My lord, blessed love.
Yes I give thanks. Yeah man. Nashukuru sana. Yes I, ilikuwa tu sasa ni ile introduction na mimi nime give thanks pia kwa na wewe. Bado tutawahitaji bado, si tutakuwa na kam tunataka more reasoning na mayouth.
Yeah man, yeah man. More and more. Hata kwa hubs kwa nini?
Yes sir, yes sir. Kwanza hata upande wa hubs tutakuwa tunabonga mazee.
Yeah man.
Yes sir. Otherwise mi nashukuru sana cameraman. Blessed love.